Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tawi la Mburahati jijini Dar es Salaam nchini Tanzania zimebomolewa asubuhi ya leo na watu wasiojulikana. Wakizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa vijana wa Chadema kata ya Mburahati Bwana Shaban Kipingu pamoja na katibu wa Chadema kata ya Mburahati Bwana Paul Pima wameeleza kushangazwa kwao na kubomolewa kwa ofisi hizo licha ya kufuata taratibu zote za kupangisha katika jengo hilo.
Ni kwamba juzi siku ya Ijumaa tuliitwa ofisini kwa mdomo. Mimi niliandikiwa message kwenye simu yangu kwamba naitwa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Tulipofika pale akatuambia kwamba eneo mliloweka ofisi halitakiwi kuwepo. Kwa hiyo nawaomba kiustaarabu mkashushe ile bendera na kuvunja kile kijiwe cha ofisi.
Sisi tumejenga hapa ofisini ni kama wapangaji. Sisi tumejenga kama wapangaji, kama mpangaji mwingine anavyoenda sehemu nyingine kuingia mkataba na mtu, anaingia mkataba na mwenye nyumba, na sisi tumeingia mkataba hivyo hivyo, tukaanza maandalizi ya kujenga ofisi yetu, tukafuata sheria zote mpaka kwenye uzinduzi. Tulitoa barua serikali ya mtaa, tulitoa barua serikali ya mtendaji wa kata, tulitoa barua polisi Magomeni.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata Mburahati Bi Stella Mshindo amesema kubomolewa kwa ofisi hizo ni matokeo ya sheria ya kukataza kuwepo kwa ofisi za chama chochote ndani ya eneo la soko la Mburahati.
Taarifa nishawahi kuwapa ya maandishi na ya mdomo. Nilishaongea na yule mama mmiliki kwa sababu kile kibanda ni cha mama ambaye mjasiriamali alipewa na kamati ya soko ili afanye biashara zake. Lakini yeye amekeuka taratibu akaamua kuwapangisha chama cha siasa.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewataka vijana kutambua kwamba wanaweza kwa kila jambo lenye kuwaletea maendeleo na manufaa katika maisha yao iwapo tu watajiamini. Dr. Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kutunuku tuzo maalum zilizotolewa na shule ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDBS, ambapo yeye ni mmoja ya waliotunukiwa tuzo hiyo.
Watanzania, vijana wa Tanzania, you have tremendous opportunities. Nyingi tu. What you need is eyes that see opportunities. Macho yanaona fursa. Ziko nyingi sana. Tunasema I can, I must, I will. Na ukisema hayo maneno matatu kila siku, you are going to change your life. Kwa hiyo naomba msimame, mniambie hayo maneno matatu. I can, I must, I will. I can, I must, I will.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kimesema kimeendelea kujiimarisha na kujenga umoja na kuvunja makundi ya uchaguzi ili kukipa chama hicho nguvu ya kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni Salum Madenge ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na wanachama wa chama hicho wa kata ya Mbezi Juu, na kuongeza kwamba kwa sasa wanajitayarisha kwa uchaguzi mkuu, hivyo ni vyema watu wakavunja makundi ndani ya chama hicho ili wasigawanyike.
Mwaka huu tunaelekea uchaguzi, kuna mambo ya kufanya. La kwanza, tuvunje makundi ya uchaguzi. Unajua kwenye uchaguzi huwezi kuepuka kundi kwenye chama chochote cha siasa. Hata sisi hapa watangazaji, kama sisi wawili huku tukigombea, nyewe wenzetu wanne sita huko mtagawanyika katika makundi sita vile vile. Yako yatako makundi mawili yatakao muunga mkono mwenzangu au mimi. Lakini msimamo wetu ni kwamba mara baada ya uchaguzi wa ndani wote tunajumuika, tunakuwa kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio la kwanza la kuwaeleza kwamba kuvunja makundi. Lakini la pili vile kufanya tathmini ya uchaguzi uliopita. Katika mitatu iliyopita tuliteleza, nini sababu ya kupoteza?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Likunda Materu. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.